Kanuni za msingi katika ushirikiano na matendo. Juma hili thimu yetu inasema ni ushirikiano katika nini jamani? Katika matendo. Na tunasisitizwa sana jamani, tushirikiane na watu wote. Lakini jana tukaangalia na hata matendo yetu yanapaswa ya aksi tabia ya nani jamani? Ya Kristo. Ni kweli tunakuja kanisani, ni kweli tunaimba, ni kweli tunahubiri. Uhalisia ninaokuwa nao mtaani na uhalisia ninaokuwa nao kanisani unatakiwa uwe ni huu mmoja. Tukaangalia jana, watu wengi wana pretend maisha. Ukimkuta uhalisia wa kanisani na uhalisia wa mtaani ni vitu viwili tofauti. Na niwaambie tu, kuna nyakati hata Mungu anatushangaa. Yaani wewe ni nani na huyu ni nani? Kwa hiyo Mungu pia anatamani the way ninavyoonekana kanisani na ninavyoonekana mtaani, the way lugha ninayoitumia kanisani na lugha ninayoitumia mtaani, lugha ninayoitumia kufundishia watoto wangu na lugha ninayozungumza na watoto sio wa kwangu, natakiwa iwe kitu hiki kimoja. Niliwaambia hapa kuna wazazi leo wanawataja watoto wao mbwa we. Si umeshawahi kwa nani? Ila sio wa Kisabato. Wapo hata wakwetu wapo. Mbwa wewe. Mwangalie miguu yako. Miguu kama mchimba kaburi. Wewe umekutana na hayo mananilia. Wako Waadventista wenzetu. Si ni nyie. Ila naona nyie kama mmeongoka hivi. Kama 50-50, eh? Eh? Jamani, kuna sehemu ukienda kuna mtu huu mdomo uwe kama ume. Hebu wangapi wawahi kupanda daladala? Si wote jamani. Neno linaweza likatolewa kwenye daladala na mko na baba na mama, yani unaona kama ukakasi. Umetulia. Lakini aliyemtoa neno mkavu hata ashtuki. Sasa leo miongoni mwetu wako Adventista, niwaambie, yaani midomo yetu sio mizuri. Sasa nataka niziseme hizi kanuni tatu za msingi katika swala la ushirikiano pamoja na matendo. Jambo la kwanza, ninaanza tu kwa kusoma, zimeandikwa hapo hapo katika kitabu cha Matendo. Matendo sura ile ya 2 na ule mstari wa 41 na 42. Katika kile kitabu cha Matendo sura ile ya Matendo sura ile ya 2, yule msomaji leo amekosekana. Sura ya 2 na ule mstari wa 41, tutaanza ule sura ya 41 na ule 42, basi tutaishia hapo. Matendo sura ile ya 2 na ule mstari wa 41 na 42. Kanuni za msingi.
Inasema, Nao waliopokea neno lake wakabatizwa.
Biblia inasemaje? Naomba twende taratibu, tutakuwa na tafakari. Anasemaje?
Nao waliopokea neno lake wakabatizwa.
Nao waliolipokea nini jamani? Neno lake walifanyaje?
Na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni nyakati zile za mitume, Yesu ameshamwaga Roho Mtakatifu katika kanisa na mitume wamelipokea lile neno. Anasema baada ya hawa kulipokea lile neno, mitume wakaenda kufundisha na kufundisha. Na baada ya kufundisha watu wengi walifanyaje jamani? Walibatizwa. Hivi mnaelewa nini maana ya kubatizwa? Hivi wangapi wamebatizwa? Yaani somo jepesi, tunaenda mule mule. Wangapi wamebatizwa? Hivi mnajua nini maana ya kubatizwa?
Mmoja tu anijibu huko huko. Nyosha tu mkono. Na kuna wakati wachungaji wanasema, ndugu Mwakitusi, kwa kuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, mimi mtumishi wake ninakubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Akisema amen, wow. Anaibuliwa na Wahehe wanavyoogopa maji. Akishaibuliwa hivi, watu huko pembeni wanasema amen. Umeshawahi kuona watu wanafurahi, wanashauti kabisa, wanasema amen, kwa sababu mtu amefanyaje? Sawa jamani. Sasa naomba nieleweke kitu kimoja. Wengi wetu tumebatizwa, lakini tunaonekana ni watu ambao hatujabatizwa. Na ikiwezekana tunaweza tukabatizwa mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita. Na kuna wengine wangevunja rekodi hata mara 20. Nataka niwaambie, kuna watu wamevaa vazi la ushirika wakionyesha ya kwamba wamempokea Kristo, lakini bado hawajampokea Kristo. Kuna watu unaweza kuwaona the way wanavyoimba, the way wanavyotembea, the way wanavyochangamana, the way wanavyosoma maandiko, unaamini ya kwamba ni watu waliompokea Kristo, lakini hawajampokea Kristo. Yaani the way unavyomwangalia hapa, anaweza akashika hata vyombo vitakatifu, anaweza akashika hata meza ya Bwana, anaweza akafanya mambo matakatifu, ukiamini ya kwamba amebatizwa, wala ile kilikuwa ni kidhihirisho tu cha kwamba amebatizwa. Neno linaniambia nao waliompokea, waliolipokea neno. Bwana Yesu asifiwe. Waliolipokea nini? Neno. Walifanyaje? Maana yake ni nini? Baada ya kujifunza neno liliweka uhalisia wa maisha yao. Walipolisikia neno, neno lilikuwa linasemaje? Neno lilikuwa likigusa maisha yao. Neno lilikuwa likiwagusa kwenye nyanja zote. Sasa wanalisikia neno, wanafanya tathmini. Na wanapofanya tathmini, solution ni nini? Ni maji. Solution ni nini? Ni mimi kuzika utu wangu wa nini jamani? Ili ninapoibuka nisionekane yule wa zamani, bali Kristo ndani yangu. Ndio maana somo hili kwa kweli limekuja kivingine. Jamani, ukiwa mhubiri unawafuatilia wenzako, na ukiwa mwalimu ni lazima usikilize wenzako wanaowafundisha. Yaani ukiwa uko kwenye profession usiji yaani kwamba wewe ndio kila, ona na wenzako wanachofanya. Mimi hivi ninavyowahubiria, na mimi nikifika jioni usiku, mama, na mimi nafungua na fanyaje, naangalia sehemu nyingine ili na mimi nifundishwe. Ninachotaka kukisema ni nini? Wapendwa, ukimpokea Kristo huyu, wewe utakuwa wa kipekee. Haleluya!
Hata haya tunayosema ushirikiano kwa vitendo, ukimuona mwenzako anapitia changamoto, ukamuona muhitaji, ukamuona mwenzako anapitia kitu chochote, wewe nataka nikuambie, kwa kuwa si ulishalipokea neno, utakuwa tofauti na watu wanavyoona. Haleluya!